Al-aslu rabi, msingi wa nne, wujubu atamassuki bil Qur'ani was sunna as-sahiha wa tarki al-ara wal ahwa. Katika misingi muhimu sana na misingi adhimu ambayo leo vijana wa Kiislamu wanatakiwa walelewe juu ya misingi hii ni msingi wa kushikamana na Qur'an, al-akhdhu bil Qur'an wa tamassuku bil Qur'an, kadhalika kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-sahiha, zilizosihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tarku al-ara au watarki al-ara wal ahwa, na kijana wa Kiislamu ajiweke mbali na rai za watu, ajiweke mbali na matamanio na bid'a. Huno ni msingi adhimu, hasa zama zetu hizi ambazo kwamba ni zama kumekithiri al-afkar, zimekuwepo fikra tofauti tofauti katika jambo la dini ya Uislamu, kumekithiri firaq, makundi mengi, na yote yanadai kujinasibisha na Qur'an, kujinasibisha na nini? Na Sunna. Kijana anahitajika awe na msingi madhubuti katika kushikamana na Qur'an, kadhalika kushikamana na sunna zilizoswihi na kujiweka mbali na rai ambazo watu wamezivumbua katika jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakathiru min ashabab, wengi katika vijana katika umma, ahlakahum al-ara, wameangamizwa na jambo la kufuata ara wal ahwa, kule kufuata rai tu na kufuata ahwa ikawa ni sababu ya vijana wengi kuangamia. Na leo ndo utawapata kwamba wamejiingiza kwenye haya makundi ya fikra, makundi ya nini? Ya fikra. Maana haya makundi yote ni makundi ya fikra. Wao wakikaa hupeana nini? Hupeana fikra. Tukae tupeane fikra, iwe ni kundi la Hizbu Tahrir. Wengi waliokuwa humo ndani ni vijana, na hakuna kikubwa zaidi ni fikra tu. Watu hupeana, wapeane fikra, Marekani kumefanyikaje, wapeane fikra Russia kuna bomu ngapi zimeanguka, wapeane fikra ya wapi, ni afkar. Na vijana hawa hulelewa kwa afkar ambazo kwamba ni afkar mudhilla, fikra zenye kupoteza hawa vijana. Sasa huyu kijana hitajia hisnun hasin, ngome madhubuti ambayo itakuwa ni yenye kumlinda kutokamana na hizi afkar na hizi ara na hizi shubuhat. Na ngome madhubuti ambayo itaweza kumkinga kijana ni atamassuk bil Qur'an, ni kushikamana kikweli kweli na Qur'an, fahman wa amalan wa tadabburan wa ilman. Kadhalika atamassuku bisunna, kushikamana kikweli kweli na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fafihima raddun lihadhihi ashubuhat wa hadhihi alafkar. Kijana akilelewa malezi ya Qur'ani na Sunna, ndani yake ataweza kupata malezi ya kuzirudi hizi afkar, malezi ya kuzirudi shubuhat ambazo kwamba hutokamana na vikundi hivi vya fikra. Wadalilu qaul an-nabii sallallahu alayhi wasallama, ya ayuha nnas inni qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadhillu abada. Enyi watu, ya ayuha nnas, enyi watu, inni qad taraktu fikum, hakika mimi nimeacha kwenu nyinyi, ma kitu ambacho kwamba in i'tasamtum bihi, iwapo mtakuwa ni wenye kushikamana nacho, falan tadhillu abada, kamwe hamtopotea kabisa. Nimekuachieni ma kitu na ambacho initasamtum bihi, mtakaposhikamana vyema na kitu hicho, falan tadhillu abada, kamwe kabisa katu hamtopotea kabisa. Kitabullah, hicho kitu alichotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mosi ni kitabu cha Allah wa sunnatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falismatu min adh-dhalal kitabullah was sunna.
Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haya tuhi ala anna al-isma, yanaelekeza kwamba kijana kuweza kuhifadhika minadhalala, kutokamana na upotevu, tamasukuhu bilqurani wassunna, hakuna njia nyingine la ghairi, ni kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndo njia pekee yake ya al-isma. Na ndio maana ukaona vijana ambao kwamba wanalelewa na manhaji ya kisalafi ni vijana ambao kwamba wanakuwa na msimamo madhubuti, wanakuwa wamekuwa mbali na hizi ara na hizi afkari, wamewekewa ngome. Anaposikia fikra fulani anajua hii moja kwa moja fikratun tukhalifu alkitaba au fikratun tukhalifu as-sunna, fikra hii haiafikiani na Qur'an, fikra hii haiafikiani na nini? Haiafikiani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itakuja fikra, Waislamu tuacheni kuteta, Waislamu tushikamaneni, sote ndugu, tuwe ni kitu kimoja, tusameheaneni yale tuliokhitalifiana kila moja. Kijana wa kisalafi akisikia maneno haya anajua hadhihi hino hapa au hadha sumun, hii ni sumu ambayo kwamba inarushwa katika masikivu ya watu. Haya maneno ukiyasikia kama unamhusu salafi, unajua haya maneno yana matatizo. Haya ni maneno ya nini? Ni maneno ya kiikhwani, wala sio maneno yanayoafikiana na nini? Yanayoafikiana na Qur'an. Fahuwa kalamun tukhalifu ma jaa fil Qur'an, kwa sababu maneno haya ni maneno wa'tasimu. Hapo ndo hizbiyuna uishiria, hawakamilishi hiyo aya. Kaifa na'tasimu wa bima na'tasimu, ba wa'tasimu, tushikamaneni. Vipi? Basi tushikamane sote, tukusanyike, mashia, kila sampuli ya balaa, tuweni pamoja. Lakini Allah hakusema hivyo, bali alikamilisha kwa kusema bihablillahi jamian, shikamaneni. Lakini kushikamana huko ni kuwe kwenye msingi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa isma ya dhalal kwa vijana ni watu kulelewa na malezi ya Qur'ani na Sunna. Wa maana dhalika anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam taraka lana kitab Allah azza wa jal alladhi takaffala Allah bihifdhihi. Makusudio ya maneno haya ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuachia sisi kitabu cha Allah alladhi takaffala Allah bihifdhihi, ambacho Allah amechukua dhamana ya kukihifadhi. Kwa hivyo kijana akifuata Qur'ani amefuata kisichokuwa na shaka ndani yake, kwa sababu Allah kaamua kuhifadhi Qur'ani. Wa sunnata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya wahyun min Allah, nazo ni wahi kadhalika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aujaba alaina tamassuka bihima, na akatuwajibishia sisi Waislamu kushikamana na Qur'an, kadhalika kushikamana na sunna, lianna fi tamassuki bihima isma, kwa sababu katika kushikamana na viwili hivi kunako kuhifadhika. Ismatun min adh-dhalala, ismatun min afkari mudallila, ismatun min ashubuhat. Kuna isma, kuna kuhifadhika kutokamana na kila chanzo cha kumtoa Muislamu na kumtoa kijana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa haya wa saada, na kumtoa kuna isma, lakini pia kuna uhai na kuna maisha yalokuwa mazuri katika kushikamana na viwili hivi. Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlomwamini Allah, istajibu lillah, mwitikieni Allah subhanahu wa ta'ala, itikieni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, walirrasul, kadhalika na mwito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha da'akum lima yuhyikum bihi, anapokuiteni Allah, idha da'akum lima yuhyikum, anapokuiteni Allah subhanahu wa ta'ala, anapokuiteni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lile ambalo kwamba ndani yake kuna uhai wenu, wa huwa alquran was-sunna, fafihima hayatun tayyiba, katika Qur'an na katika Sunna kijana atakuwa ni mwenye kupata uhai na maisha yalokuwa ni mazuri. Wa bitarkihima, na kwa kuachana na hizi ziwili, Wal akhdhi bil arai, na kijana akafuata rai, wal ahwa, na matamanio, aldhalal wal inhiraf, aldhalalu wal inhiraf, kutakuwa kuna upotevu na kijana huyo atakuwa ni mwenye kupinda. Fasababu dhiya akthar shababina, sababu ya leo kupotea wengi katika vijana wetu ni sababu ya vijana hawa kutokulelewa katika malezi ya Qur'ani, kadhalika malezi ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyaka wa araa rijal, jiweke mbali, jiepushe na rai za watu, wa in zakhrafuha, hata kama watakuwa ni wenye kuzipamba, kwa sababu hizi rai na hizi afkari, ndugu zangu, haziletwi zikiwa kavu. Lau italetwa kwako ikiwa kavu, huwezi kuikubali. Lau italetwa kwako ikiwa ni kavu, huwezi ukaikubali, kwa sababu batil mahdh ni uvundo. Batil ikivuliwa zile chembe chembe za haki ambazo kwamba huwa imepambwa nazo, kinachobakia ni uvundo mtupu. Hakuna ambaye kwamba aweza kuikubali batilun mahdhun. Sasa kwa ajili yake hizi afkar na hizi batil zinakuwa ni zenye kurembwa bishaiin minal haq, inachukuliwa sehemu ya haki inaanza kupambwa pambwa. Inapoletwa kwako wewe kijana, utaona hawa malengo yao si mabaya, si wana nia nzuri, lengo lao hawa ni Uislamu, wapate dola ya Kiislamu. Tayari lishatengenezwa lile jambo. Wakija Hizbu Tahrir wakwambie sisi lengo letu ni kutafuta dola ya Kiislamu, tayari lisharembwa. Unaona, kutafuta dola ya Kiislamu hakuna matatizo, lakini kwa njia zipi nyinyi mwaitafuta hiyo dola ya Kiislamu? Je, ni kwa njia ambayo kwamba imewekwa na Allah? La, wao ni kwamba watatafuta nini? Watatafuta shortcut, watapita na njia ambazo kwamba ni shortcut. Lakini ukiwaambia hadha huwa tariqullah, hii ndio njia Allah ametuwekea, hebu tuifuateni njia hii, njia hiyo hawataikubali, kwa sababu njia hiyo ni dawa salafia wasioitaka. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Sharti ni kile kinacholinganiwa na dawa salafia, hakuna pa kukimbilia. Kwa hivyo tuwaambia kama mnataka dola ya Kiislamu, jambo hili kwani Uislamu haujazungumza? Uislamu unasemaje nyinyi Hizbu Tahrir? Uislamu unatuambia hii ni ahadi ya Allah, kuipata hiyo dola ya Kiislamu na kupata uongozi ardhini, hii ni ahadi ya Allah, la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Lakini kuna sharti, na hiyo sharti ndio nyinyi mnakwepa. Kwa sharti gani? Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Asluna al-awwal, ule msingi wa kwanza tulioanza nao, huo ndio msingi wa kupata hicho unachokitaka. Sasa nyinyi mkitaka hicho, ndo khutba aloifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaeni chini, somesheni aqida, somesheni tauhid, na hilo ndo ambalo kwamba hawaliwezi wala hawezi kulifanya, na hili si ndilo alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Makka miaka 10 na ngapi? 13, wa huwa yad'u an-nasa ila al-aqida wa tauhid. Mtume miaka 13 Makka anafundisha tauhid, afundisha aqida, na thamara ya da'wa ya Makka ya miaka 13, thamara na matunda yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata uongozi akiwa katika mji wa Madina, na Uislamu ukaweza kutawala. Ulama wanasema ni thamara ya da'wa ya tauhid aliyoisimamisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mji wa Makka, na ndio hili analolieleza Allah subhanahu wa ta'ala, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Wa ila al-asl al-khamis, msingi wa tano. Nikombe tena hapo nimalizie wa tano. Tayeb, inshallah. Sadi ameniomba kwamba hiyo misingi mingine iliyobakia ni mwachie na la ana idha kharajtu huna, nimwachie inshallah ndugu yangu Aba Hudhaifa, Allah amhifadhi, aweze kukamilisha pale palipobakia. Hadha, ikiwa kuna jambo limebakia, bila shaka ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa kuna sehemu nimeteleza, faminni wa mina ashaitan wallahu wa rasuluhu minhu bari'ani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayubarika fina. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.